Kwa majina naitwa Elias Mghendi. Japo mechi haijakuwa rahisi hivyo kiupande wetu, maanake jamaa wametushambulia sana mwanzo, hasa kipindi cha pili wametulemea karibia dakika 30, lakini tumeweza kuwamiliki na tukapata ushindi wa bao 1-0.
Unaona kitu ambacho kimeweza kufanya hicho kipindi cha pili kuweza kuwalemea jamaa, nafikiri ni kitu gani?
Wale jamaa kipindi cha pili wametulemea kwa sababu upande wa mazoezi yetu kidogo ni hafifu, maanake wengi wako mashule na wengi wako kazini katika ile timu. Sasa mazoezi watu wanapatikana kidogo, ndio maana pia jamaa wametulemea. Time yetu ya mazoezi ni saa 11 ile kiukweli, na jamaa wana train saa 9, ndio maana wametulemea na ili jua.
Okay, tukiangazia kwamba mchezo wenu haukuwa mbaya, ulikuwa mzuri, ushindi labda japo ni mwepesi wa goli moja. Tunataka umeweza kukosa nafasi nyingi sana, nadhani ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakosekana ama zungumzia hilo?
Kwa kukosa nafasi zile, mastraika wetu walikuwa hawajamakinika kabisa katika upande wa kufunga. Wangekuwa wamemakinika tangu kipindi cha kwanza, tungekuwa tumetoka hata na ushindi wa mabao 4.
Kitu ambacho mmejifunza labda na mtaki implement kwenye mchezo ujao?
Mazoezi tu, watu wafike mazoezi, wafanye mazoezi kwa bidii, hakuna mtu yote kukosa, na kila mmoja asikize kocha kile kitu anasema. Maana hapa tumecheza sana na vile maneno ya kocha ametueleza, ndio maana bado tumeweza kumakinika tukachukua ule ushindi.
Nawaambiaje labda mashabiki kwenye mchuano ujao? Sasa hivi mmeshinda, je, mambo yatakuwaje huko mbele?
Mimi ningeomba tu mashabiki wa Mariakani pia watupatie muda kidogo, maanake kiukweli tumepoteza mechi kama 6 kufuatilia. Kwa hiyo tupatie muda, tumeanza kupatia ushindi na tunaamini first leg tutamaliza kwa ushindi.
Mimi sina mengi ila kuwatakieni kila laheri. Ikadiriwa kwamba baada ya hii mechi mtakuwa mnavuka mpaka namba kama 19 hapo. Na pengine unazungumziaje ushindani wa ligi jinsi ulivyo kufikia sasa?
Ushindani wa ligi ni mkali sana kama wa Europe. Maana ukiangalia pale juu Omax hajapoteza mechi hata moja. Ukiangalia pale chini anafuatiliwa na Kishada ambaye jana amepoteza 2-0 na Spark. Kwa hiyo tuking'ang'ana second leg, naona tukimaliza hapo top 5.